Was too selfish. Unajua maana selfish? Ulishawahi kuambia wewe ni selfish, yani wewe ni mbinafsi? Uliwahi kujisikia vibaya kiasi gani au vizuri kiasi gani? Unajua kuna mtu mwingine ukimwambia maneno mabaya ndio anajisikia vizuri sana. Basi maneno haya yalitoka kwenye kinywa cha kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Manqoba Mngqithi kwenda kwa mchezaji wake ambaye alimpa nafasi kwa mara ya kwanza akionekana na jezi ya Young Africans, namzungumzia Juma Issa Abushiri almaarufu kama Chuga Boy, baada ya kupata muda kidogo wa kucheza, lakini kocha wa Yanga hakufurahishwa na kile ambacho aliweza kukifanya mpaka kutoa maneno ya kwamba kijana alicheza kibinafsi kiwanjani. Utamsikiliza hapa kocha wa Young Africans, lakini kabla ya hayo yote, nasi pia tutakupa ndondoo kuhusiana na hichi ambacho alikizungumza kocha wa Yanga kina maana gani kitaalamu. Niko mimi Florence Renatus, niko na mwenzangu anaitwa Bakari Kasim, na muda huu basi niendelee kukushukuru wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja na Data Sports TV, na nikwambia kwamba wakati ambao kocha wa Yanga anamwambia Juma Abushiri kwamba you are too selfish, Florence anakuambia kwamba but quality wenyewe sio ma selfish, yani wao sio binafsi, kwa sababu bidhaa ambazo wanazizalisha kwa ajili ya Mtanzania yoyote anayeishi hapa Tanzania, yani mabati bora na ambayo ni ya kisasa kabisa, yanahudumu kwa muda mrefu, warranty ya miaka 10, misumari pamoja na usafiri vikiwa ni bure, migongo mipana, migongo midogo, matirio ya chenga chenga, mfano wa vigae, ndio mabati ambayo yanapatikana Bati Quality. Kitu kingine kizuri ambacho huwa nakwambia kuhusu Bati Quality ni kwamba kabla hawajakupa au kununua mabati kutoka kwao, basi mnakaa nao chini na kuwaeleza nyumba ambayo umejenga au boma ambalo umelijenga, alafu wanakuambia ndugu mteja, tunaomba uchukue mabati ya aina hii, haya ndio yatadumu vizuri kulingana na aina ya boma ambalo wewe umelijenga. Utapata wapi wafanyabiashara wa namna hii? Wengine wana focus zaidi na hela yako wale, halafu waendelee na maisha mengine. But quality kwanza, wanajali usalama wa kile ambacho umetumia gharama kubwa sana kukifanya, kwa maana ya kujenga hicho ambacho umekijenga. Basi watafute But Quality ujipatie mabati yao bora na ya kisasa kabisa. Bakari Kasim, uko vizuri? Kuna mtu mmoja jana kwenye comment alisema anakereka sana na Viingereza vyetu, kwa hiyo tumeacha kuongea Kiingereza. Shonha Nimeambia kwenye Kichina labda watafurahi. Sawa, uko vizuri?
Uko vizuri?
Mambo yanakwenda vizuri.
Alhamdulillah.
Siku nyingine Jumanne.
Yeah.
Tumeingia kwenye majukumu mengine, lakini tunaanza na jukumu la kocha wa Young Africans ambalo ametupa kuwadadafulia vizuri kwa nini kwa alizungumza kuhusiana na uselfish, ubinafsi ambao aliuzungumza kuhusiana na mchezaji wake. Tumsikilize kwanza kocha wa Young Africans Manqoba Mngqithi, alafu baadaye sasa ndo tuje tuongelee yale ambayo tunapaswa kuyaongelea.
Chuga did not play well. I was very unhappy with him. He was playing for himself, and he has to really pick himself up because the team is stronger. If he's not serious about his performances, I don't have time for players that play for themselves. I want players that play for the team. But he's a young boy. We must support him. We must work with him and make sure that we help him to improve because he is a hell of a talent. A hell of a talent, but he must not be selfish. Because if he's humble enough and he plays for the team, he will grow easy. But when he wants to have his own show, he will destroy himself.
Hivyo ndivyo ambavyo amemwelekeza na amemwambia mchezaji ambaye afuate maelekezo yangu anaweza asipate muda mwingi wa kucheza. Ya sababu yeye anatengeneza strong team. Unajua alimsifia Sure Boy kwa maana alimpa majukumu ya kiingia kiwanjani hivi.
Yeah.
Akisha na control tempo ya team. Na anampongeza kwa sababu hakupoteza mpira wowote ule. And kocha anasema anapenda sana mchezaji ambaye anafuata maelekezo. Ndio maana ile siku hakuwa happy pia na Mohamed Hussein, kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Kama watu waliangalia video vizuri ile ya magoli ambayo aliyafunga Young Africans. Kuna neno alilizungumza kocha, japokuwa siwezi kulizungumza, ambayo mimi nililiona kwenye picha baada ya tukio moja ambalo alilifanya Mohamed Hussein.
Yeah.
Yaani jukumu alilopewa sio ambalo alienda kulitimiza kiwanjani, lakini hakuzungumza chochote kocha. Na jana kamzungumzia Juma Issa Abushiri. Kauli ya kocha kwa mchezaji kwanza ina maana gani kwako?
Kocha wa Young Africans yeye ameamua kuitumia public kuwasilisha kile ambacho anaona kinafaa. Ingawa pia alikuwa na uwezo wa kuzungumza naye private, lakini ameamua tu kwamba jambo ambalo lipo wazi watu wajue hadharani kipi ambacho anakitaka kwenye timu yake. Kauli ya kocha Young Africans kwenda kwa Juma Issa Abushiri Chuga Boy, kwanza ni kama wake up call kwa bwana mdogo. Anaambiwa kwamba hii timu inaundwa kwa ajili ya kucheza kitimu zaidi. Mimi niliwahi kumsikia Jose Mourinho akisema kwamba a true player make others better. Kwa maana mchezaji mzuri Ni mchezaji ambaye anahakikisha wenzake wanakuwa bora kupitia yeye. Lakini kwa muda ambao alipatiwa jana bwana mdogo, ni kama alikuwa anajaribu kujipambanua na kujionyesha kwamba why alikuwa anatakiwa na KRC Genk ya pale Ubelgiji. Ni kwamba alikuwa anataka show kwamba quality ambayo yupo nayo kubwa ni kiasi gani, kitu ambacho msimu uliopita akiwa na Fountain Gate chini ya Fred Felix Minziro alipewa role hiyo, alikuwa anafanya kile ambacho anakitaka na kinafaa, na timu ilikuwa ina flow kupitia miguu yake. Lakini amekuja Young Africans ambayo ina a lot of quality, ina group kubwa la wachezaji ambao wote wana ubora mkubwa, na mwalimu anapokupa nafasi inamaanisha kwamba yes, una ubora wako ambao unaweza kufanya chochote kitokee, lakini kwanza tuishi kwenye falsafa za timu. Na mwalimu amekemea selfish, kwa maana ubinafsi, kwa sababu selfish inaenda kuua chemistry katika timu. Kama kuna part mlikuwa mmeziweka, anaenda kuzivunja vunja zile, na wachezaji wote wanaona kwamba yes, kumbe naweza nikacheza nje ya mipango ambayo mwalimu kaiweka. Kwa hiyo automatic unaenda kukivunja kile ambacho mwalimu amekiandaa, na ni bado mapema sana kwa mwalimu, kwa kuhofia inawezekana kuwepo na mgawanyiko huo wa kimbinu, mgawanyiko, sababu mtu anaona kwamba inapaswa tucheze hivi kitimu, alafu mtu anacheza kwa ajili yake mwenyewe, kwa automatic unaenda kuvunja kile ambacho mwalimu amekiandaa. Nitakwambia kitu. Juzi tu hapa kwenye mechi ya FC Barcelona na Elche, anaingia bwana mdogo Anthony Gordon, mechi yake ya kwanza alikuwa na uwezo kabisa wa kwenda kushinda mioyo ya mashabiki wa Barcelona, lakini unajua alichagua nini? Kushinda mioyo ya wachezaji wenzake, kwa sababu kwamba unapokwenda sehemu yoyote ngeni, kabla kuichukua mioyo ya mashabiki, hakikisha wale wachezaji ambao unashare nao dressing room, unashare nao pitch, unashare nao tactical observation, kwamba unashinda mioyo yao.
Toa assist.
Hii itakurahisishia hata wewe kwenye kazi zako kiwanjani pia zinakuwa rahisi. Anthony Gordon alichagua kushinda mioyo ya mchezaji mwenzake Fermin Lopez, akampa asili ambayo angeweza kufunga bao. Kwa hiyo kwa Abushiri, kitu ambacho alipaswa jana ni kushinda mioyo ya wachezaji wenzake kiwanjani kabla ya kuonesha mashabiki nini ambacho anaweza kufanya. Pasia kwa Kangwanda, pasia kwa Shalulile, pasia kwa Chekitule. Kwa automatic kwamba unakuwa cha kwanza unainufaisha timu, cha pili unausogeza karibu moyo wa mchezaji mwenzako, lakini leo unacheza kwa ajili yako mwenyewe. Yaani automatic kwamba ni kama unajiweka pembeni na mbinu za timu. Kwa mwalimu akasema kwamba ni bwana mdogo bado ana a lot of quality na nitaongea naye private, lakini mimi sipendi mchezaji ambaye ni mbinafsi. Yaani kwa haraka haraka unaweza kuna mwalimu kwamba amefanya kosa kuzungumza public, lakini hapana. Kitu ambacho anakilinda ni ile teamwork, kwa sababu tunaambiwa kwamba mchezaji mmoja huwezi kushinda trophies, lakini squad na teamwork ndio inaenda kushinda mataji. Lazima uwe na timu ambayo ina muunganiko, ina chemistry nzuri. Kwa maana mimi naambiaga kwamba mpira cha kwanza ni teamwork ambayo ni chemistry. Yaani ndio ina run kila kitu kiwanjani, defensive, offensive, reaction, vitu vingi sana. Kwa mwalimu ni analinda mustakabali wa timu na sio mchezaji moja moja. Na ndio maana nikukumbushe, aliwahi kuulizwa kuhusu Stefan Aziz Ki, akasema kwamba Aziz ni mchezaji mzuri, lakini akija kwenye timu yangu kwamba lazima akimbie. Kwa nini? Aendane na intensity ya timu, aendane na falsafa za timu. Na ndio maana kwenye Young Africans ukiangalia haina key player. Mfano mzuri jana Maxi Mpia Nzengeli hakuwa na game nzuri kama michezo miwili nyuma, lakini bado timu imeflow kwenye ubora wake. Unaona Albert Kangwanda aliuchukua yeye mchezo, kwamba Kangwanda asingekuwa na mchezo mzuri ungemwona Kwasi Atola yao ameuchukua yeye mchezo.
Jana Max hakuwa na mchezo mzuri.
Yaani kwamba sio kwamba alikuwa na mchezo mbaya, yaani ukichukua performance ya jana ya Max. Chukua nisikilize Florence.
Uliona nini kwa Max? Subiri kwanza.
Kwa maana ni hapa umenitafsiri vibaya.
Sijatafsiri bado.
Ya, nisikilize.
Umesema jana hakuwa na mchezo mzuri.
Ya, kwa maana ni hapa. Tukimpima performance ya Max jana, chukua na performance yake dhidi ya Namungo na Coastal Union, ipi kubwa?
Ya, ndio maana nimekuuliza uliona nini jana kwa Max?
Yaani kwa maana kwamba hatujamuona akitapakaa maeneo mengi akifanya kazi kubwa kama ambavyo tuliona kwenye zidi ya Coast, zidi ya Namungo. Yaani automatic kwamba
Kwa Max kazi yake anapimwa kwa kitu gani yani akiwa uwanjani?
mimi ninachompima kwa Max, work rate yake uwanjani. Na uzuri napendaga kuongeaga kwa statistics. Kachukue rate ya Max, nenda pale SofaScore, chukua rate ya Max kwenye mechi dhidi ya Namungo, chukua rate ya Max kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, chukua rate ya Max kwenye mechi ya jana dhidi ya JKT Tanzania. Kwa rate ya jana ni ndogo kuliko alizo score kwenye mechi ya Coast na Namungo.
Au pengine naweza nikawa tofauti na wewe. Sio kwamba jana Max hatujamuona sana offensively, ila defensively mimi nimemuona sana.
Yeah. Yeah.
Pengine tunatofautiana namna ya kutazama mpira.
Yeah.
Kwa sababu kama unakumbuka vizuri jana nilikupa strategy ya Yanga namna ambavyo ukiachana na uthubutu ambao walikuwa nao ya JKT Tanzania.
Na ndio maana ni
Nadhani nilikuelezea tactically kabisa kwamba muundo wao kutafuta mpira namna ambavyo ulikuwa. Four players wawili, wengine wanabaki nyuma. Nikawa nakuelekeza vizuri kabisa kwamba ukimtazama vizuri Max Nzengeli mpia mara nyingi wakati Young Africans ukiwa inaanza kutafuta mpira kuanzia katika eneo la juu, yeye utamkuta mara nyingi sana yupo karibu na Duke Abuya. Ni mara chache sana kumuona Max anasogea mbele kwenda kufanya kuweka pressure kwenye mpira. Yaani pale juu unamkuta zaidi Mudathiri, Kangwanda, Zakwani pamoja na Peter Shalulile. Akisogea sana Maxi, basi ukitafuta huyo mrudio wa kusogea inakuwa ni mara moja, mara mbili, mara tatu. Mara nyingi sana unamkuta yupo pamoja na Duke Abuya. Na anabaki na Duke kwa sababu kuna muda Duke anasogea mbele kwenda kufanya marking kwa kiungo ambaye anaweza kureceive mpira in case ile pressing line ya Young Africans itaweza kuwa beaten na wapinzani. Sasa mimi defensively nilikuwa namuona sana.
Ndio.
Ila offensively pengine ulivyozungumza sikumuona jana offensively. Sasa inawezekana wewe hukumuona anacheza vizuri kwa sababu ya hukumuona kwenye matukio yote mawili kiwanjani. Lakini sasa inawezekana pia game plan ya mwalimu jana haikumtaka awe zaidi offensively, alitakiwa awe defensively kwa muda mwingi. What if kama ni hivyo, ndio maana wewe jana hukumuona anacheza katika kiwango hicho ambacho nakizungumza.
Florence, umezunguka sana, alafu jibu kwa ushalitoa mwanzoni. Ndio maana nikasema kwamba ni work rate. Nimecombine area zote mbili, defensive na offensive. Na wewe umekiri kwamba jana Maxi Mpia Nzengeli hakuonekana sana kwenye offensive zone. Alikuwa sana yupo more defensive. Na ndio maana Ya, na ndio maana kwambiaje, ni kitu rahisi sana kwamba kuna statistics.
Na bado alikuwa anafanya kazi kubwa.
Ukienda kwenye rate, alizo score dhidi ya Namungo, alizo score dhidi ya Coastal Union ni kubwa zaidi kuliko alizo score jana dhidi ya JKT Tanzania. Ndio maana nikasema kwamba hakuwa na mchezo mbaya, ila hakuwa na ile wow performance. Kwa maana halisi kwamba jana ukiniambia wachezaji ambao walikuwa na wow performance, nitakwambia Kouassi Attohoula Yao, nitakwambia kina Albert Kangwanda, nitakwambia kuhusu Chadrack Isaka Isakaboka. Kidogo unaweza ukasema kwamba kwenye mechi ya jana ukisema utafute MVP lazima utatafuta kwenye hao watatu, au ukataja jina la Max Nzengeli, lakini rudi mchezo mmoja nyuma.
Sasa mimi ndio maana nikakwambia hivi, kuliko kwenda direct na kusema hakuwa na mchezo mzuri, lazima pia tuheshimu, pengine hiyo ndio ilikuwa game plan ya mwalimu. Kwa nini hatukumuona zaidi offensive wakati tumezoea kumuona?
Individual. Individual, yani individual. Yani kuna ile game plan na kuna individual.
Yani ambacho mimi na ambacho nataka ukubali ni kwamba what if kama mwalimu alikuwa anamtaka tu acheze zaidi defensively, kwa sababu hata ukimsikiza kocha Young Africans ni mtu ambaye ana appreciate sana namna ambavyo JKT Tanzania wanacheza. Hata baada ya game anadhani moja ya kitu ambacho kiliwapa matokeo tu ni ile superiority ambayo Young Africans wanakuwa nayo kiwanjani ukiwa compare na JKT Tanzania. Kwa hiyo kuna kumheshimu Ahmad Ally ambako kocha Yanga alikuonyesha hata kabla kwenda kucheza naye kwamba ni timu ambayo inacheza vizuri mpira, yani wanaweza kuweka mpira chini wakauchezea vizuri mpira. Ni kitu ambacho pengine kocha alikinoti akaona kuliko ni mruhusu huyu ambaye ni kiungo wangu ambaye anazurura maeneo mengi uwanjani kuwa zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. No, ni bora hawe zaidi kwenye eneo la kiulinzi kuliko kuwa zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, ili nipate mchezaji ambaye atanisaidia kwenye high pressing, atanisaidia kwenye counter pressing, atanisaidia kwenye coverage. Ndio maana kuna muda Young Africans walipokuwa wanaenda kupiga kona, kama ulikuwa unaangalia vizuri matukio, Max Nzengeli ndo alikuwa anabaki katikati ya uwanja, Duke anasogea zaidi katika eneo la juu. Kwa hiyo inawezekana amecheza vizuri kulingana na mpango kazi wa mwalimu ambao aliingia nao, tofauti na nyie ambavyo nyie mmemzoea. Kwa hiyo lazima muda mwingine turudi nyuma tuseme hivi, kwangu mimi inawezekana amecheza vizuri tofauti na wengine ambavyo wamezoea kuona anacheza. Pengine ni mpango kazi wa mwalimu, kwa sababu hatujawahi kumuona, hatujazoea kumuona Max akicheza zaidi defensively kuliko offensively.
Na Florence, tumalizie. Cha kwanza, hakuna sehemu ambayo nimesema Max kacheza vibaya. Nimesema hakuwa na wow performance. Alafu cha pili kwamba kati ya JKT Tanzania na Simba Sport Club nani ana quality kubwa? Nijibu hapo.
JKT Tanzania
Na Simba. Automatic Simba na quality kubwa. Game plan ambayo kaingia na mwalimu jana kuonyeshwa Maxi Mpia Nzengeli ndio game plan alimtumia Max Nzengeli kwenye mechi dhidi ya Simba kwenye Community Shield kwamba asaidie sana defensive, lakini bado Max alionekana pia akioperate kwa energy kubwa kwenye eneo la nini la offensive, kwamba assume kwamba kwenye mechi dhidi ya Simba ina quality kubwa, alifanya majukumu yote mawili kwa ubora mkubwa sana. Jana dhidi ya JKT Tanzania, yes, mwalimu kamheshimu, lakini bado Max kwamba hakuonekana kuwa na impact kubwa sana kwenye eneo la offensive. Kwa shabiki ambaye anasikiliza haraka haraka anaweza asielewe nini ambacho tunakimaanisha. Ndio maana hata nikikuuliza kwamba most performer watatu kwenye mchezo wa jana, huwezi ukamtaja Maxi Mpia Nzengeli. Automatic utaenda kwa Albert Kangwanda, utaenda kwa Kouassi Attohoula Yao, Shashaman au Chadrack Isaka Boka kutokana na aina ya mchezo huo. Na ndio maana kwamba sikutaka kuweka maelezo, nimekuja na namba. Ukienda kwenye reti katika mchezo ambao kascore alama chache Maxi, moja hapo ni mchezo wa jana. Kwa mimi kwamba nasema kwamba hakuwa kwenye kiwango bora mpaka mechi inaisha, tuseme kwamba this Maxi Mpia Nzengeli kwamba ni mchezaji bora kwenye mechi, lakini kwa mchezaji ambaye katimiza majukumu yake kikamilifu, hatukiona ile extraordinary kutoka kwake ambayo tumezoea kuiona kwa Maxi Mpia Nzengeli. Ndio wewe ukasema kwamba ni mambo ya tactical.
Sawa. Ndio maana mimi nikakwambia hivyo kwa sababu pengine hatujamzoea kumuona. Anyway, tumalize na Juma Isa Abushiri.
Yeah.
Kuna kitu kikubwa sana atakuwa amejifunza kutoka kwa kocha wake wa Young Africans. Bahati nzuri ni kocha ambaye anaonekana kabisa yani kwa sasa tunapambana kuona tunatengeneza strong team. Kwa hiyo kama ukileta uzembe uzembea kwa mujibu wa kocha Young Africans maneno yake yale, ukionekana kuzembea zembea utawekwa Itawekwa pembeni afu watu waendelee kufanyaje, kuendeleza gurudumu. Nimesikiza pia afisa habari wa Young Africans kwamba hakuna kuleana. Yaani ukipata chance ingia uwanjani, itumie vizuri nafasi. Ukipata ingia nani utumie vizuri nafasi. Inawezekana ukakosa opportunity kwa sababu kuna players wengine ambao wako nje. Nafasi maybe anaocheza Juma Issa Bushiri. Nadhani Clement Mzize pia anaweza aka operate ile eneo kama sijakosea.
Yeah, vizuri tu.
Kwa kuna players wengine tena wako nje huko hivi nao pia hawajapata nafasi ya kina Stefani nao pia wako nje hawajapata nafasi.
Kina Stefan.
Kwa hiyo moja ya kitu kikubwa ambacho nilikichukua siku ya jana ni kocha alikuwa anajitahidi sana kutofautisha kati ya tactical discipline pamoja na individual brilliance. Yani individual brilliance yako lazima pia ui plus na tactical discipline, kwamba unaweza ukawa una uwezo mzuri wa kuchezea mpira, kukimbia, sijui kupiga chenga na vitu kama hivyo, lakini ni lazima hivyo vitu vifanyike ndani ya mfumo wa timu ambao mwalimu anakuwa amefanyeje, ameuandaa.
Discipline.
Ndio maana kuna mfano mmoja mzuri sana niliutumia ili watu waelewe vizuri. Ile Barcelona ilikuwa inafundishwa na Pep Guardiola.
Yeah.
Ilikuwa ni pasi fupi fupi, yani mtu akai na mpira muda mrefu. Watu wabadi, yani nakupa mpira unaenda kwenye nafasi, nakupa mpira hivyo hivyo, yani hakuna kucarry mpira, ilikuwa ni mara chache sana.
Yeah.
Baada ya kutoka kwa Zlatan Ibrahimovic, baada ya kumuuza kuachana naye msimu mmoja, ndio leo Lionel Messi anaanza kufanya hiyo kazi, yani unamuona ana drive mpira, lakini alikuwa anafanya hivyo strategically, yani ni strategy ambayo ni tunasema ni individual brilliance ya mchezaji.
Ni mpango wa kimbinu yani.
Ni individual brilliance ya mchezaji ambayo imo ndani ya mbinu ya nini ya kocha, kuwapunguza players, kuacha space na nini hivyo.
Ya kocha. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya kitu kizuri sana ambacho nilikitumia, yani mfano wa haraka sana ambao ulikuja kwenye akili yangu ulikuwa ni huo. Kwa hiyo hata kwa Juma Issa Bushiri nadhani kocha ambacho anakisisitiza zaidi ni kwamba ukiingia uwanjani sio kwamba usitumie vitu vyako, vitumie, lakini vio vina tactical objective, yani vina lengo ya kuisaidia timu. Kuna mfano mmoja pia nikautumia nikasema pale ambako ulitakiwa kucheza combination play wewe na wenzako ukadrive mpira, tayari mwalimu kashaona wewe unafanya vitu peke yako peke yako, yani hiyo sio kitu ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji muweze mkifanye uwanjani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nani tunasema kuinsist kwa mwalimu kupo zaidi ya kwamba individual brilliance ulionayo itumie kulingana na tactical structure ambayo timu tuko nayo, lakini pia zingatia na mazingira. Yeah, of course kuna sehemu ambako ukicarry mpira tunasema huo ndio mpango kazi wetu sisi kwamba ulitakiwa kuweza kucarry mpira kwenye maeneo kama hayo kulingana na situation ya mchezo ambao tunakuwa nayo kiwanjani. Ila ukicarry mpira sehemu ambayo ulitakiwa kutoa cross, hapo ndiko ambako walimu wanaanza kuona kwamba uwezo wako ulionao unautumia, lakini hauheshimu mbinu ambayo sisi kama timu tumefanyaje, tumeingia nayo.
Tuna
Nadhani ni moja ya maneno mazuri ambayo pengine anaweza kaonekana makali, lakini ukiyapeleka kwa kijana ambaye anakuwa kwenye mpira wa miguu yanaweza kumsaidia pakubwa sana, na anajua ya kwamba ili nitii yule mchezaji bora lazima pia niheshimu muundo ambao mwalimu ametupa kiwanjani.
na Florence.
Kwa kumalizia.
Yeah, na Florence kwa kumalizia hapo na viwili vya kumalizia. Nikianza na hiki hapa. Mimi napataga nafasi kubwa sana ya kuongeaga na vijana mtaani. Yeah, nawaambiaga vitu vingi sana kuhusu maisha na mambo mengine. Sasa kuna kitu kinaitwa personality. Tunatofautiana kwa namna ambavyo tunavipokea vitu. Mwingine unaweza kumwambia kitu kizuri kabisa, lakini akakitafsiri kwamba katika picha ya chuki au nachukiwa. Kwa mimi hapa nilikuwa na prefer kwa sababu kocha ana uwanda mpana sana wa kuongea na mchezaji private more than public. Kwamba unapoongea public huwezi kujua watu wanapokea vipi, achilia mbali mchezaji. Pia kuna watu wengi sana wanaweza wakatafsiri vibaya. Kwa kama una nafasi ya kuongea na mchezaji private, masuala ya kimbinu kama yale pale, ni vyema mkamaliza kitimu zaidi kabla hajaja nje. Kwa sababu unaposema vile automatic.
Naomba kidogo ni nani? Kwa nini mnataka asifie public ila akitaka kukosoa akosoe private?
Kwa sababu umesikia Florence ilivyo?
Hii tunaweza tusimalize.
Yeah, Florence, umeona ilivyo?
Tunaambiwa muda umeisha.
Wewe leo hapo wakikusifia watu 100 public, it is okay. Lakini mtu mmoja tu akija kukosoa public, utasahau wale 100 waliokusifia, utamkuwa mmoja alikukosoa. Yeah.
Ngoja nikwambie hivi, akili ya mwanadamu imeumbwa kupokea kila kitu ambacho anakisikia na kukiona.
Ndio maana kama tunatofautiana personality, namna kupokea vitu.
Na mchezaji lazima uwe na uwezo wa kuhandle situation kama hizo. Mourinho mara ngapi alikuwa anatoka hadharani anawacrush wachezaji wake, and the next game unaona wanaenda kucheza vizuri.
Wala Florence hapa hatutamaliza. Ngoja nimalizie na hiki hapa. Nataka niongezee nyama nyama. Tutoke kwa sababu Bushiri. Mimi nimeshuhudia timu yangu, chama langu Real Madrid ikipoteza mataji mengi sana kwa sababu ya selfishness miongoni mwa wachezaji. Yupo Mbappe, yupo Vinicius Junior. Ni kama kila mtu kwamba kwa maisha mwenzake mimi ni mkubwa. Sehemu ya kufunga kwa Vini, mpe pasi, Mbappe anajaribu kufunga mwenyewe. Kumbukumbu nzuri mechi dhidi ya Bayern Munich. Chance ambayo yupo Mbappe kwamba msogezee Vinicius afunge, To qualify, lakini aka attempt kupiga mwenyewe tukapoteza nafasi. Kwa hiyo ubinafsi ukiingia kwenye timu unaenda kuharibu kila kitu ambacho mmekipanga pamoja. Kwa kama kocha namuelewa pia Mwalimu Manqoba Ng'iti kupiga vita ubinafsi.
Mwalimu?
Mwalimu Manqoba Ng'iti.
Sawa. Bwana, muda sio rafiki sana. Pengine tulitamani tuendelee lakini director anasema muda umekwisha. Haina shida. Mwenyezi Mungu akijalia tutaendelea kujuzana mengi mengi zaidi ya kimichezo. Jina langu naitwa Florence Renatus, nilikuwa na mwenzangu anaitwa Bakari Kasim, ni Data Sports TV. Niendelee kukumbusha ya kwamba vitu vizuri kama hivi hakuna media nyingine inafanya online media zaidi ya Data Sports TV. Yaani uchambuzi ambao umetukuka kweli kweli, ma MVP most tunasema most valuable Most valuable presenters.
Most valuable player. Most valuable presenter.
Wako hapa Data Sports TV, Bakari Kasim, bila kumsahau ndugu yangu kule Hasani Sadamu. Nyuma kamera alikuwa ni Mr. Paco. Until next time. Bye bye.